Haya mwalimu, na mimi nimetengeneza sabuni yangu ya lita 30. Mrejesho ndo kama huo. Nashukuru.
Okay, nilikuwekea mrejesho huku mwanzoni wa Madam Happiness. Alishajiunga na darasa letu la WhatsApp. Kwa hiyo mirejesho iko mingi, huo tu nimependa leo kuweka. Kwa hiyo haiko mingi sana. Alishajiunga darasa la WhatsApp, wengine walijiunga Telegram. Kwa hiyo walikuja kule ili kuweza kupata maelekezo mengine ya ziada ya umuhimu pamoja na vipimo. Kwa hiyo na wewe ukihitaji utaweza kujiunga kule. Sasa hebu tuangalie somo la leo, kwa maana tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji multipurpose bila kutumia soda ashi na bila kutumia chumvi, na sabuni bado ikawa na ubora ule ule. Wengi wanauliza unawezaje kutengeneza sabuni bila kutumia soda ashi au bila kutumia chumvi. Kwa hiyo hayo maelekezo yote unaweza kupata kwenye darasa, utajiunga kule, utaelekezwa utatumia kitu gani, au kitu ambacho tunaweza kutumia ni ladi water. Unaona wengine wanauliza ladi water ni kitu gani? Kwa hiyo ukishafika kule utapewa uhondo wote. Haya ni malighafi tu ambayo kuna video ambayo nilishaweka kule, kwa maana nilishatanguliza ya malighafi jinsi gani anavyofanya kazi. Labda kwa haraka haraka, kwa maana hapo kuna sulfonic acid, kuna SLES, kuna soda ash, amini soda ash haipo, kuna ladi water, pia kuna mashine ya kukorogea. Wewe unaweza ukatumia tu mwiko na maisha yakaendelea. Kuna glycerin kama hiyo hapo, unapaswa kuwa na perfume. Kwa hiyo leo hebu tuangalie, tutabezi sana kwenye hatua za utengenezaji bila kutumia soda ash. Hebu tuanze kuangalia zile hatua zetu. Na ukishaandaa jaba lako au umeandaa ndoo lako tayari, kitu ambacho unapaswa kufanya, unapaswa kuweka maji kidogo. Utaweka maji kama hata kika nusu lita au robo lita, amni nusu lita au lita moja. It's okay, yanatosha. Baada ya hapo utaweka alkatu yako. Unaona ukishaweka alkatu unapaswa kukoroga. Hakikisha unakoroga hadi inalainika au hadi inayeyuka yote completely, sawa? Na hapa huwa napendelea sana kutumia alkatu kwa sababu ni nyepesi kuyeyuka, ni tofauti kabisa na CMC. CMC huwa inachelewa. Then nikisha hakikisha imeyeyuka kabisa, naweka kitu ambacho kinaitwa ungerol au slice. Wengine wanasema slice, lakini ile ni SLS. Kwa hiyo ukishaweka hivyo pia napaswa kukoroga. Unaweza kujiuliza kwa nini kila nikiweka kitu na koroga. Huu ni ufanisi mmoja wapo ambao wewe bila hiana na kupatia ujuzi huu ili uweze kujifunza na uweze kufanya kila kitu ambacho utaweka utakoroga, kila utakachoweka utakoroga. Hakikisha unakoroga kwa ufasaha ili sabuni yako ambayo utakuwa unaizalisha iweze kupendwa, kwa sababu itakuwa ni bora sana. Unaona? Ni bora sana kwa sababu itakuwa haina mabuja, haina utando chini, haijikati. Kama unapata changamoto zozote zile, kwa maana kwa sabuni ya maji, tutafute. Na huwa tunapendelea sana wanafunzi au ambao wanapata video zetu waweze kututafuta kabla. Sasa ukishahakikisha imekorogeka ile slesi yako, baada hapo utaweka sulfonic acid. Ukishaweka sulfonic acid pia utapaswa kuikoroga, ikoroge hadi iyeyuke kabisa nayo, kwa maana ichanganyike vizuri. Unaona? Hakikisha unakoroga, usiwe acha uvivu katika ukorogaji, kwa sababu ukorogaji ni one of the basis katika utengenezaji wa sabuni, ili uweze kuzalisha au uweze kutengeneza sabuni ambayo inakuwa makini, sabuni ambayo inakuwa ni bora, sabuni ambayo inapendwa na wateja wa aina mbalimbali. Ili uweze kufanya biashara ya sabuni ya maji, unapaswa, hatua ya kwanza ni kutengeneza kitu ambacho ni bora. Hatua ya pili ni marketing strategy, jinsi gani unaweza kucapture wateja, jinsi gani unaweza kucapture soko. Unaona, kuna namna nyingi za kuweza kutengeneza soko. Unaona, ukiingia kule kwenye darasa tutakupa hizo namna, kwa maana tutakupa, tutakufungulia, tutakupa mwanga jinsi gani unaweza kutengeneza soko, naomba akaenda. Baada hapo naweka radiota yangu, then nitaanza kukoroga kama kawaida. Hizi hatua naomba uzifuate mwanzo mpaka mwisho, zifuate kwa umakini. Nikishaweka radiota yangu sisahau kukoroga, sawa eh? Na koroga na koroga na koroga kwa makini hadi pale nitakapokuwa nimepata rojo jeupe kabisa, rojo lenye muonekano wa cream. Hapo ndipo nitakuwa na shauku sasa ya kuweza kuweka vitu vingine vile kama ilivyokuwa labda glycerin, labda DMH au wengine wanaandika DMD, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi hatua ni za kufuata sana, kwa sababu usipozifuata mwisho wa siku utajulikana tu hujafuata. Wanafunzi wangu huwa kuna kitu tunaongea kule WhatsApp, kwa maana hizi hatua ambazo nimeziandika, hizi hatua ambazo zipo kwenye voice note, usipozifuata nitajua tu haujafuata.
Sababu lazima tu utaniletea changamoto. Teacher, sabuni yangu imejikata, najua kabisa kuna kipengele hapo umekiacha. La si hivyo basi umeleta ubishi, haujakifuata, umefuata kitu kingine. Kwa hiyo kwa mwanafunzi ambaye anafuata maelekezo ambayo yapo kwenye notes, maelekezo ambayo yapo kwenye audio, maelekezo ambayo yapo kwenye video kule Telegram, hawezi kupata changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kwa wanafunzi wanatengeneza sabuni ambayo iko bora zaidi, iko bora sana kama ile ya Madam Happiness kule mwanzoni. Kwa hiyo hivyo endelea kuangalia video hii ili uweze kupata maarifa zaidi na uweze kufanya sawa. Na kama utahitaji mafunzo zaidi utakuja kule WhatsApp na Telegram. Telegram utaandika Mwalimu Namtike utanipata, au ukija WhatsApp utachukua hiyo namba 0653463133. Unaweza kutupata kule na mambo yakaweza kwenda sawa. Yes, hapo naendelea kukoroga hadi muonekano wangu utakavyokuwa kuja kuwa kama cream kabisa. Mimi natumia mashine hiyo, wewe usiforce kutumia mashine kama hujafikia hiyo hatua. Unaweza tu ukatumia mwiko, lakini hakikisha unafuata zile hatua za uchanganyaji wa malighafi, unafuata muda ambao nimependekeza. Je, hapo koroge kwa dakika ngapi? Hapo koroge kwa dakika ngapi ili uweze kuchanganya kwa ufasaha, kwa maana uweze kulainika. Hivyo kwa hiyo kwa issue ya sabuni za maji, kama kwanza kwa video hii kama utakuwa umeipenda hili somo unaweza kusubscribe, na kama hujasubscribe, subscribe leo, like, share and comment. Hayo yote yanawezekana. Baada ya ukishakuwa kama cream kabisa, kinachofuata ni kuongeza tu maji. Nikaongeza maji kidogo, kwa maana niliongeza maji kiasi, tuliongeza maji kama lita 7 hivi. Sawa. Baada ya kuongeza maji then nikishapata rojorojo langu safi kabisa, naanza kuweka vile vitu vingine, labda glycerin. Hapa niweka glycerin, nikaweka DMH solution, then baadaye nitaweka rangi. Utaona jinsi gani kuweza kuweka rangi. Na pia rangi nilianza kuiyeyusha kwanza, kwa maana niliyeyusha kwa maji ya kawaida na nikadozi. Unaona hii hapo ni DMH solution nitaweka hapo, na hii hapa ni perfume. Sitosahau kuviweka hivyo. Sawa, rangi ambayo ninakuja kuitumia ni rangi ambayo nishaiyeyusha. Sawa, huwa napenda kuyeyusha rangi kabla ya kuweka, kwa sababu naamini labda nikiuza leo lita 18 zimebaki labda lita 70. Sawa, nikitaka kuzimua mzigo wangu ili mambo yasiende tofauti, ni lazima sasa ni lazima niweze kutengeneza sabuni ambayo ina muonekano sawa wa rangi. Sio sabuni ya leo ni light blue, sabuni ya kesho kutwa ni blue deep, hapana, deep blue hapana. Natengeneza sabuni ambayo inakuwa ina muonekano ambao unafanana. Kwa hiyo labda leo nimetumia mililita 50 kuweza kuweka mililita 50 za rangi. Next round kwa lita zile zile nitaweka tena mililita 50. Kwa hiyo kunakuwa na urahisi fulani hivi wa utengenezaji na kitu kinakuwa na muonekano ule ule. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora wa sabuni, sio tu uzito, sio tu kutakatisha, sio tu kuchubua, sio tu kupausha. Pia hata muonekano. Sabuni inaanza katika muonekano. Unakuta mwingine anatengeneza sabuni, basi kadri siku zinavyoenda ile rangi inarudi, inapauka, inapauka, inapauka. Unapata sana maswali hayo, teacher, nimetengeneza sabuni, umefuata vipimo gani? Nilitengeneza tu, niliangalia video yako. Mimi nishasema, kwa maana ukihitaji kujifunza zaidi uje WhatsApp na Telegram. Lengo la kuja kule unalipia kiasi cha ada kidogo, then unaanza kujifunza kwa vipimo hivyo. Kwa hiyo hizo changamoto hautazipata, na kama utazipata inakuwa juu yetu sisi, kwa hiyo tutarekebisha hiyo sabuni na utaingia sokoni kama kawaida. Hapo naweka rangi yangu, nimetumia rangi ya blue. Video ya kwanza nilitumia rangi ya kijani, lakini ya leo ninatumia rangi ya blue kwa sababu hizi ni rangi pendwa za sabuni za maji. Kwa hiyo hivyo hapo nitaweka hiyo rangi. Pia ukishaweka rangi, kwa maana utaangalia kama hizo mils ulizoziweka zinatosha, amini umeridhika nazo. Kama hujaridhika nazo unaweza ukaongeza, lakini angalizo pia rangi usiweke hadi ikakela, unabidi uweke tu kiasi cha kawaida cha rangi ili muonekano wake uendelee kuwa mzuri, na pia inabidi umaintain kiasi cha rangi ambacho nakiweka kisiwe na utofauti. Hapo sabuni yangu ni tayari, nitaiacha ili iweze kupoa kabisa, sawa? Kama unavyojionea hapo sabuni yangu tayari ilikuwa ni mzito sana, unaona. Hiyo ni sabuni ambayo sijatumia soda ash wala sijaweka chumvi, lakini bado sabuni yangu ni mzito vile vile. Sabuni yangu ni bora, inatakatisha, sabuni yangu haichubui hivyo. Kwa hiyo kinachofuata hapo nikaweza tu kufungasha. Nilikata tu kikopo, hiyo kopo la energy hilo, nikaweka hapo kama keni yangu hivi. Ilinirahisishia kwa sababu ina tundu kubwa kule mdomoni kwake, maana ni kubwa. Nikaweka katika madumu yangu. Hiyo siku nilitengeneza sabuni za namna mbili. Kulikuwa na kijani ambayo nilitumia soda ash na blue ambayo sikutumia soda ash. Kwa kama unavyoona hapo nilishafungasha.
Nilishaweka katika madumu yangu, kinachobakia ni kuweza tu kuweka seal hiyo ambayo naiweka hapo, kuweka visibo vyake ili iweze kuwa salama, isimwagike pale wakati naisafirisha. Sawa, kwa kama umependa video hii, subscribe, kama huja subscribe, like, share and comment. Unaweza kushare na wenzako wajue kabisa yes, kuna mwalimu bora kabisa wa sabuni za maji, ili ukaweza kujiunga katika madarasa yetu. Tunayo madarasa mengi sana ya ujasiriamali. Kuna darasa la vijora vya batiki, kuna darasa la sabuni za tiba, labda mkaratusi za mwani mwarobaini, habati soda utakuta kule, utasoma hayo yote yote. Pia kuna sabuni za miche za jamaa, jinsi gani ya kuweza kuweka bulking, yani kuongeza ukubwa wa sabuni za miche ili uweze kupata faida zaidi, jinsi gani ya kuteka masoko, jinsi gani ya kuweza kufungua kiwanda kidogo cha sabuni za miche na sabuni za maji. Hayo yote tunaongelea katika madarasa hayo. Hatuwezi kuongelea hapa YouTube tukamaliza kila kitu. Lazima ujiunge kule ili uweze kupewa mwongozo jinsi gani ya kuweza kufanya na wewe uweze kunufaika. Asante sana, ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Bye bye, usisahau kusubscribe.